Kwa kutoa rambirambi kwa watu 36 waliojeruhiwa katika shambulio la gari lililotokea Alhamisi katika mji huo wa kusini mwa Ujerumani. Pia amesisitiza kuwa mkutano huu unafanyika katika kipindi muhimu kwa Ujerumani, ikizingatiwa kuwa taifa hilo litafanya uchaguzi wa bunge katika muda wa zaidi ya wiki moja. Steinmeier ambaye ni mwanachama wa chama tawala cha Social Democratic SPD ametaja umuhimu wa Ulaya katika siasa za Ujerumani, akisema Ulaya ina nafasi muhimu katika sera za Ujerumani na itaendelea kuwa hivyo. Amesema serikali ijayo, bila kujali muundo wake, lazima ifanye kazi kwa namna inayoheshimu na kukuza umoja wa Ulaya. Rais Steinmeier pia amekosoa utawala wa rais wa Marekani Donald Trump akisema hauthamini kanuni zilizowekwa.
Die neue amerikanische Administration
Utawala mpya wa Marekani una mtazamo tofauti wa dunia na sisi, mtazamo ambao hauthamini kanuni zilizowekwa, ushirikiano uliokuwa kwa muda mrefu na uaminifu. Hatuwezi kubadilisha hilo, tunapaswa kulikubali na kujifunza jinsi ya kushughulikia hali hiyo.
Und damit müssen wir umgehen.
Kiongozi huyo wa Ujerumani amewahimiza viongozi wa Ulaya kuwa watulivu mbele ya msururu wa sera zenye mvurugano kutoka Washington tangu Trump aliporejea ikulu ya White House. Waziri wa mambo ya nje wa Ujerumani Annalena Baerbock, ambaye pia anahudhuria mkutano wa Munich, amepinga pendekezo la Trump la kuirudisha Urusi katika kundi la G7, akisisitiza kuwa hakuna ushirikiano wa kawaida unaowezekana na Urusi ya Putin baada ya uvamizi wake nchini Ukraine. Waziri Baerbock pia amemkosoa makamu wa rais wa Marekani JD Vance kwa kauli yake ya kuvihimiza vyama vya siasa kushirikiana na chama cha siasa kali za mrengo wa kulia AfD, akisema mtu pekee anayeweza kuamua uchaguzi wa bunge la Ujerumani ni wapiga kura wa nchi hiyo. Kwa miongo kadhaa, uhusiano wa karibu kati ya Marekani na Ulaya umekuwa msingi wa mkutano wa usalama wa Munich, ukijengwa juu ya ushirikiano na heshima ya pande zote. Hata hivyo, tangu Donald Trump kurejea madarakani, uhakika huo umeanza kuyumba. Ingawa hatokuwepo katika mkutano huo, athari zake zitaonekana hasa kwa viongozi wa kijeshi wa Ulaya wanaokabiliana na madai yake juu ya matumizi ya ulinzi na mpango wa amani wa Ukraine. Kabla ya kuanza kwa mkutano huo, Rais Frank-Walter Steinmeier na waziri wa mambo ya nje Annalena Baerbock walikutana na makamu wa rais wa Marekani JD Vance pamoja na mjumbe maalum wa Marekani Richard Grenell. Vance pia atafanya mazungumzo na Friedrich Merz, mgombea anayepewa nafasi kubwa ya kuwa kansela wa Ujerumani baada ya uchaguzi wa Februari 23. Kansela wa sasa Olaf Scholz anatarajiwa kufika Munich Jumamosi, lakini hana mpango wa kukutana na Vance.
Ni taarifa yake Iddi Ssessanga. Israel imesema imepokea majina ya mateka watatu watakaoachiwa huru na Hamas hapo kesho baada ya mvutano ulioibua wasiwasi wa kuvunjika makubaliano ya kusitisha mapigano, hatua ambayo ingerejesha Gaza kwenye vita. Zaidi ni katika taarifa hii ya Bakari Ubena.
Ofisi ya Waziri Mkuu wa Israel Benjamin Netanyahu imeeleza kuwa mateka wanaotarajiwa kuachiliwa kesho Jumamosi wote wana uraia pacha. Watu hao ni Sasha Trupanov mwenye uraia pia wa Urusi, Marekani Sagui Dekel Chen na Muargentina Yair Horn. Taarifa hiyo imeeleza kuwa mmoja wa mateka hao anazuiliwa na kundi la kigaidi la Islamic Jihad ambalo lilishirikiana na Hamas katika shambulio la Oktoba 7 mwaka 2023 dhidi ya Israel ambalo lilisababisha kuanza kwa vita vya Gaza. Kuachiliwa kwa mateka wa Israel kwa kubadilishana na wafungwa wa Kipalestina kama sehemu ya makubaliano ya usitishwaji mapigano huko Gaza kumeleta ahueni kwa familia za pande zote, lakini hali mbaya ya afya waliokuwa nayo mateka wa Israel walioachiliwa huru wiki iliyopita ilizusha hasira nchini Israel na kwingineko. Shirika la Msalaba Mwekundu ambalo limekuwa likisaidia katika zoezi zima la kubadilishana mateka na wafungwa limesema kuna hitaji la kuwafikia mateka ambao bado wanashikiliwa huko Gaza baada ya kuelezea wasiwasi kuhusu hali yao. Keith Siegel mwenye umri wa miaka 65 ni mmoja wa mateka mwenye uraia pacha wa Israel na Marekani aliyeachiliwa huru Februari 1, ameelezea hii leo madhila aliyoyapitia.
I'm a survivor. I was held for 484 days in unimaginable conditions.
Mimi ni manusura. Nilishikiliwa kwa siku 484 katika hali isiyofikirika.
Every single day felt like it could be my last.
Kila siku nilihisi kama inaweza kuwa mwisho wangu.
When I was in Gaza, I lived in constant fear, fear for my life and for my personal safety.
Nilipokuwa Gaza, niliishi kwa hofu ya mara kwa mara, hofu kuhusu maisha na usalama wangu.
I was starved and I was tortured, both physically and emotionally.
Nilikuwa na njaa na niliteswa kimwili na kisaikolojia.
When the war intensified, the terrorists who held me treated me even worse than usual.
Vita vilipopamba moto, magaidi walinitesa vibaya kuliko kawaida. Walinipiga, walinitemea mate na kunishikilia bila maji, mwanga wala hewa safi ya kupumua.
Terrorists kicked me, spat on me, and held me with no water, no light, and no air to breathe.
Hayo yakiarifiwa, nchi za Kiarabu zimeungana kuukataa mpango wa rais wa Marekani Donald Trump wa kuchukua udhibiti wa Gaza na kuwahamisha Wapalestina. Saudi Arabia inatarajiwa kuwa mwenyeji wa mkutano wa kilele utakaofanyika Februari 20 na kuyajumuisha mataifa ya Misri, Jordan, Qatar na Umoja wa Falme za Kiarabu ili kulijadili kwa kina suala hilo. Wazo la Trump liliibua ukosoaji wa kimataifa huku Hamas na washirika wao Iran wakisema kamwe Wapalestina wapatao milioni 2.4 hawatohamishwa katika ardhi yao ya milele.
Ni taarifa yake Bakari Ubena. Na tuhitimishe uchambuzi wa ripoti zetu na ripoti ambayo inasema jumuiya ya kimataifa imeapa kuwa itaunga mkono Syria katika kipindi hiki cha mabadiliko ya uongozi baada ya kuanguka kwa utawala wa aliyekuwa kiongozi wa muda mrefu nchini humo Bashar al-Assad. Ahadi hiyo imetolewa katika mkutano wa kimataifa kwa ajili ya Syria uliofanyika Alhamis mjini Paris. Mengi zaidi ni katika ripoti hii ya Angela Mdungu.
Mwenyeji wa mkutano huo kwa ajili ya kuiunga mkono Syria, Rais wa Ufaransa Emmanuel Macron amesema madhumuni hasa ya kusanyiko hilo ni kuhakikisha uhuru na usalama wa Syria na kupata serikali inayowakilisha makundi yote. Amesema kuwa uwezo wa kuyaheshimu makundi yote nchini humo utakuwa sharti muhimu la utulivu na usalama kwa Syria. Hata hivyo, amesisitiza umuhimu wa nchi hiyo kuelekeza pia nguvu zake katika kupambana na ugaidi.
La Syrie doit.
Syria inapaswa kuendelea kupambana na makundi yote ya ugaidi yanayoeneza vurugu kwa manufaa yenu na kwa manufaa ya nchi ambazo makundi hayo yanataka kuzishambulia. Hii ndiyo maana tunapambana na ISIS na makundi yenye uhusiano nao, na hiki ndicho hasa kipaumbele.
Priorité absolue.
Macron amesema katika mkutano huo viongozi waliohudhuria wameshinikiza kuondolewa haraka kwa vikwazo vya awali vya Umoja wa Ulaya dhidi ya Syria ili taifa hilo lianze kujijenga tena. Hata hivyo, ameeleza kwamba kwa sasa misaada ya kiutu na kujenga upya uchumi wa Syria vinasalia kuwa changamoto kubwa. Waziri wa mambo ya kigeni wa Ufaransa kwa upande wake ametoa wito wa kusitishwa kwa mapigano katika eneo la kaskazini mashariki mwa Syria ambako wanamgambo wa Kikurdi na vikosi vilivyo karibu na Uturuki vinapigania udhibiti wa maeneo ya kimkakati. Naye waziri wa mambo ya nje wa Ujerumani Annalena Baerbock amesema mataifa ya Magharibi yataunga mkono jambo lolote linalolenga kuhakikisha mchakato salama wa kisiasa kwa kila raia wa Syria. Zaidi amesema maendeleo salama yanaweza kufanikiwa ikiwa tu Ulaya itafanya kazi kwa kushirikiana na mataifa ya Kiarabu katika kuhakikisha hilo linafanikiwa. Kando ya mwenyeji Ufaransa, mkutano huo ulihudhuriwa na wawakilishi kutoka Ujerumani, Uturuki, Marekani, nchi za Kiarabu, Umoja wa Mataifa na Umoja wa Ulaya. Katika tamko la pamoja baada ya mkutano huo, viongozi walioshiriki wamesema kuwa wataiunga mkono serikali ya mpito ya Syria katika dhamira yake ya kuzingatia haki za binadamu na uhuru wa Wasiria wote. Pia mkutano huo umeahidi kuihamasisha jumuiya ya kimataifa iongeze misaada ya kiutu na kwa ajili ya maendeleo ili kusaidia kukidhi mahitaji ya wananchi wa Syria.